Rapper CountryBoy ambaye sasa hivi anasema tumuite Country Wizzy kutokea Konde Music Worldwide ameshare chat zake na rapper kutokea nchini Marekani BowWow, miongoni mwa marapa ambao walianza wadogo sana na wakajipatia umaarufu mkubwa sana nchini Marekani na duniani pia. Sasa inaonekana maybe kuna vitu ambavyo walikuwa wanachat kuhusiana na kazi za CountryBoy, na hapa BowWow amemtumia Country kwa kumwandikia "Okay, you putting that work in," na Country akamjibu "Thanks a lot, I do appreciate," au sio? So ni kama credit hizi BowWow anampa CountryBoy, na Country anamjibu kwa kusema kwamba amekubali ama amejisikia poa baada ya kupata hizo credits. Na Country alichokifanya, ameshare hizo chat kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika "I feel blessed. Earlier today I received a text from a young legendary in rap game, BowWow, #TheFather, #internationalrapper, #TheFatherEP is available in all digital platforms. Link on my bio now. #KondeMusicWorldwide, #BabaKarudi. Na baada ya kuweka hiyo, Harmonize akaja comment hapa awi, na Country Wizzy akamjibu TPP, tabu iko pale pale. Unaona, so ndo kirefu hicho cha TPP, tabu ipo pale pale. So hizi ni chats ambazo Country anaziexpose ama anazishare kati yake na rapper BowWow kutoka nchini Marekani.
Yeah, ni taarifa nzuri sana na mimi napenda kuona isiishie tu kwenye kuchat, kwa sababu kama amekubali uwezo wa Country, na nafikiri wanaweza kwenda mbali zaidi wakafikiria hata masuala ya kufanya ngoma, unajua zile, kwa sababu tunaelewa uwezo wa Country ni mnyamwezi sana, of course anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona wasanii wakubwa Marekani wakiwa wanaona wasanii wa hapa nyumbani vile wanafanya na kwa ukubwa huo. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna makubwa yanakuja, na hata Harmonize pia kama CEO ameliona hili, nafikiria wanaweza kwenda mbele zaidi wakamtafuta BowWow na kufanya kazi. Inawezekana.
By the way, BowWow ni miongoni mwa rappers ambao sasa hivi hawasikiki sana kwa sababu kuna muda kama alichukua break hivi ya muziki akawa na deal na vitu vingine, utangazaji. Yeah, amefanya sana hiyo kazi. So nadhani itakuwa rahisi vile filamu, yeah, kama unavyosema movies amefanya pia. So itakuwa ni rahisi hata kama Country ataamua sasa hivi kumtumia, kutokana na kwamba hayuko busy sana kama walivyo rappers wengine ambao wana release kazi hivi karibuni, wamekuwa release kazi hivi karibuni. Anyway, tuseme tu all the best kwa CountryBoy na tumtakie mafanikio mema, pengine milango itaweza kufunguka kwa yeye kupata mashavu ya connections kupitia vitu kama hivi, na kama yeye mwenyewe ambavyo anajiita ni international rapper, au sio? Anasema tabu iko pale pale. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.